Isaya 48 mstari wa 22 anasema, hapana amani kwa wabaya, asema Bwana. Hapana amani kwa wabaya. Ukiwa mbaya hakuwezi amani ikaweko ndani. Hakuna amani kwa wabaya. Amani haiwezi kuwepo pale ambako unaishi kwenye uovu, unaruhusu hila ifanye kazi kwenye maisha yako, unaruhusu mashauri mabovu yasiyompa utukufu Mungu yapate nafasi ndani mwako. Hakuna namna ambavyo unaweza ukawa na amani. Tafsiri yake nini? Hata kupita kwenye njia ambayo si ya kimungu haiwezi kukufanya uwe na amani kabisa. Niwaeleze vijana, ukipita kwenye njia ambayo sio sahihi hautatengeneza amani, utatengeneza maumivu. Hata kama kwa wakati huu utaona kuna amani, utaona kuna furaha, utaona kuna matumaini, lakini ukweli, kwa sababu njia uliyoitumia sio njia sahihi, mwisho wa siku kutakuwa na maumivu. Kuna watu wana maumivu ya miaka 10 iliyopita ya maamuzi yao. Kuna watu wana maumivu ya miaka 20 iliyopita. Kuna watu wana maumivu ya miaka 30, miaka 40 iliyopita. Wana maumivu ya namna hiyo. Wanajisikia guilty, wanajisikia hatia, wanajisikia guilty. Ni nini? Amani ilitoeshwa kwa kuruhusu uovu. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo tunaweza tukaruhusu uovu uingie kwenye mioyo yetu afu tukawa tuna amani. Hicho kitu hakiwezi kuwepo, hakiwezi kuwepo hata kidogo, hakiwezi kuwepo. Hapa anasema hakuna amani kwa wabaya, asema Bwana. Hakuna amani kwa wabaya. Maana yake nini? Hakuna afya, afya haiwezi kuwepo. Hakuna ustawi, hakuna ubora, hakuna ukamilifu, hakuna utoshelevu, hakuna furaha, haiwezi kuwepo, haiwezi kuwepo ndani ya uovu, ndani ya uovu.